Haina haja, mbona nilikuhitaji waziwazi. Haina haja ya kuzituma kwangu zawadi, haina haja. Yani mwaka mzima uniache peke yangu, ukirudi unikute singo. Pigo hizo sina, nilikuhitaji wewe, si ukaleta malingo. Naringa ndio nimepima, mumbiza sherkan sizelewi na mwele wa ringo. Embu kwenda kimya, sitaki tena.
Utegemea kama utafanya hivyo.
Muna, nimefanya kwa sababu inanilazimu, ila sio kusudio langu.
Basi sawa, mi nimekuelewa. Unajua fika jinsi gani ninavyokupenda na sitamani kukuona na mwanamke mwingine yoyote hapa zaidi yangu. Please Hamid, usije ukaumiza moyo wangu.
Kabisa. Siwezi kukuacha kwa sababu moyo wangu tayari umeshaingia loki kwa ajili yako, na kama ni jahazi ya mapenzi na upepo huo, tanga tayari nimeshalipachika. Taratibu mawimbi yanapeleka jahazi ya mapenzi yetu.
Nafurahi sana kusikia hivyo. Nakupenda sana.
Ondoa shaka juu ya hilo.
Awina maana ndo umechoka, utaki tena kwa na mie, ndo maana vikao kivisa kila siku minilie. Mapenzi yamegeuka vita, yananiumiza mie, ugomvi kila kukicha, kila siku minilie, nashindwa kula kulala, anaona sawa anavonionea, kwa nini ananichanganya?
Sasa moyo una haraka na hatujamaliza maongezi yetu.
Muna, kuna kitu nimekikumbuka. Naomba niwahi nyumbani ili nikakiweke sehemu salama. Kuwa na amani kuhusu mimi.
Nashindwa kula kulala, anaona sawa anavonionea, kwa nini ananichanganya? Moyo wangu nashindwa kuvumilia, mapenzi yanauma, mwenzako siwezi, nione huruma, bado nakupenda, bado nakupenda, bado nakupenda.
Nahisi kabisa tunakwenda kufeli agano ambalo tuliloandika. Mi hai promesso di restare in queste sei partito perché hai fatto questo, mi hai promesso di restare in queste sei partito. Kwenye ngome yetu nahisi kabisa inavunjika. Ahadi tulizopeana nahisi kabisa yanavunjika.
Banange, umesahau agano letu, umesahau ahadi zako, umesahau kuwa uliapa kwa kiapo cha damu. Banange, unatakiwa kutoa ili jambo letu liende kama tulivyokubaliana. Uliapa mbele vya viapo vya majini pamoja na mizimu kuwa wewe utatoa ili tufaidike. Sikia, ukishindwa kutoa ili tule, tutakutoa ili tukule. Mla aliyekula ataliwa.
Nimeshakukataza mara ngapi kuwa na wavulana katika hichi kijiji? Unataka kupoteza usichana wako? Mimi kama mjomba katika ngome yangu, Sihitaji wewe kupotea. Laiti ingelikuwa kuna mvulana wa aina yoyote anakupenda, angekuja hapa akakuletea barua akakuposa. Kwa nini? Nisikilize, mi hai promesso di restare investe sei partito perché hai fatto questo, mi hai promesso. Nimeshakukataza mara ngapi? Hutaki kunisikia. Mimi kama mjomba katika hii familia sihitaji ufanye. Umenisikia lakini? Sasa nakwambia, mvulana wowote akiwa anakuhitaji basi angekuja nyumbani akakutolea posa, kila kitu. Hapo mimi ningekuwa radhi. Unataka kupoteza bikira yako? Unataka kupoteza usichana wako? Eh? Kwa nini unatoka toka tu, unatoka toka tu, hujaniaga, unatoka toka? We ni nani? Kwa hiyo unataka kupoteza hiyo hazina yako eh? Sasa hai promesso di restare in veste sei partito perché hai fatto questo, ho voglia di giocare ma non ne ho tempo. Potea!
Au ina maana ndo umechoka, utaki tena kwa na mie, ndo maana vikao kivisa kila siku minilie. Mapenzi yamegeuka vita, yananiumiza mie, ugomvi kila kukicha.
Unaangalia nini?
Karibuni sana.
Mjomba, mimi nimekuja hapa lakini ujio wangu ni wa safari na nategemea kuondoka kesho kutwa. Hivyo sasa hivi nipo katika maandalizi kwa ajili ya kuondoka na safari, na hii safari itanichukua muda mrefu sana, lakini kitu kikubwa kuliko chote ni mke wangu.
Sikumwona mtu wa muhimu wa maana wa kumwachia mke. Mke wangu ana thamani kubwa sana kwa upande wangu, ndio furaha yangu iliyobaki. Sina pa kumpeleka isipokuwa kwako mjomba. Hivyo ninachokiomba, naomba ubaki naye.
Basi sawa, haina shida, ila mwanangu, hebu kamchinje yule kuku kidogo apate supu hapa.
Sawa mjomba.